Actually ni watu mbalimbali ambao niliwafuata. Niliongea kwanza na mama yangu, nikamuuliza kuhusu iko kitu, akasema hivyo vitu pia ni complicated, haviwezi vikaelezeka vizuri and all that, kwa sababu ya hizo sababu ambazo nimekwambia. Unaweza ukafikiria ndivyo, kumbe ndivyo sivyo.
Kama mabinti wengine, kama wasichana wengine, kwanza kabisa inaanza na familia, like mama yako, dada yako. Kwa hiyo nilikuwa nayo bahati kwanza kufundishwa na mama, alafu dada, then mwenyewe iliponitokea marafiki zangu, kwa sababu tuseme kama vile ilianzia shule hivi. Kwa hiyo yeah, ilikuwa tukio la kuchekesha kiasi, lakini yeah, kwa nilikuwa tayari na nini, nina knowledge kidogo, sijui niseme na ufahamu kidogo juu ya hilo jambo kabla haijanitokea, na ilivyonitokea nilikuwa na marafiki zangu kwa ajili ya kunisaidia, kunisupport na kuendelea na kujua jinsi ya kustakabali hizo changamoto mbalimbali ya mambo mbalimbali yanajitokea na hedhi au hedhi salama.
Mimi elimu ya hedhi salama niliipata wakati niko shule ya primary nakumbuka, kabla hata nikiwa bado sijaanza kuexperience mambo ya hedhi. Nakumbuka kuna watu fulani walikuwa wanatoa hizo elimu, wanapita katika mashule ya msingi kwa kipindi hicho, walikuwa wakitoa hizo habari, walikuwa wanagusia gusia. Na pia nilivyoanza kuexperience kipindi hicho, mama yangu mzazi alinielekeza na kunipa elimu kuhusiana na hedhi salama.
Nakumbuka kipindi niko darasa la sita, kuna semina ilitolewa shule. Tuliitwa wasichana wote, tukapewa semina jinsi ya kuhesabu siku zetu, jinsi ya kutumia sanitary pads. Yaani tulipewa yani elimu kupitia hiyo. Hapo walikuwa bado hata watu wengi bado hatujavunja ungo. Alafu baadaye nilivyoendelea kukua kuwa nimefika form 1, mama yangu ndo akawa ananifundisha. Kwa maana hapo nilikuwa karibia sana pata hedhi zangu, ndo mama akawa ananifundisha kwamba kuna kipindi utavunja ungo, unatakiwa uhesabu siku hivi, kalenda inahesabiwa hivi. Alafu pia na ile darasani tunafundishwa kwenye reproduction, ndio ikanipa ile at least ilinipa elimu, I was aware, yani nilikuwa na uelewa kuhusiana na hedhi.
Kwa kweli mimi nilivyovunja ungo nilikuwa bado mdogo sana, na nilitaarifu wale watu wa karibu ambao ilipaswa kujua, na kweli katika udogo ule sikupata elimu yoyote juu ya hedhi salama. Hiyo nilikuja kujifunzia shule, yani nilipata ile kwamba nilipata nikiwa primary school, lakini ni mpaka nilivyoenda kwenye topic ya reproduction nilivyofika form 4 ndio nikapata ile at least clear thing. Maana kwingine unaweza kukaa na marafiki wakwambia hivi, utakaa na mtu mzima hivi atakwambia hivi, yani vitu tofauti tofauti, labda ukute story inapigwa, lakini ile kama elimu nilienda kujifunza kwenye reproduction nikifika sekondari, ambayo ilikuwa ni mbali sana. Ingekuwa ni mtu mwingine, ni kwa mabinti ambao hawapati, wanakuwa na shida kama hiyo, hapa katikati lazima unaweza kukuta mambo yakaharibika. Kwa hiyo nilipata baadaye sana, na pia haikuwa clear. Nilivyokuja kupata shida ndio nilipata elimu ya hedhi, yani elimu ile kwamba reproductive health, nilipata education vizuri zaidi nilivyopata matatizo, kitu ambacho ni shida sana kwa mabinti sisi wa kike kupata elimu hiyo.